Wale wanaitwaga ulinzi shirikishi sungusungu.
Ndio.
Ukiona daftari linapita kuchangia, we toa.
We toa mchango, toa.
Toa, wanasaidia sana.
Mm.
Wanasaidia sana sana sana.
Mm.
Toa tu ile sijui 500 sijui buku.
Tena wale hata ukishuka hivi wanakusindikiza, nasikia wewe msindikize.
Wanakusindikiza huko, unaona.
Mm.
Kwa sasa ndio wale wale watu wa pale mtaani hawezi kuletea noma.
Mm. Mm.
Kwa hata wale vibaka wao wenyewe wakishajua mtaa fulani na doria huwa wasogei.
Mm.
Uko unaona eh?
Wanaanzaje?
Ulinzi shirikishi inatoka pale mtaani kwako.
Mm.
Toa tu ndugu yangu, toa.
Acha ubabaifu.
Itakusaidia.
Mm.
Kwa ajili ya kuweza kufanyaje?
Eh.
Na tumeona maeneo nyingi sana ambazo zimekuwa na ulinzi shirikishi zimekuwa zinafanyaje? Zimekuwa zinasaidia. At least mambo yanakuwa
Mm. Yanaenda vizuri.
ila sasa na wenyewe wale wapunguze maswali nyingi na kukomandi.
Eh, kweli. Yaani pale getini yeye unaenda wapi?
Unaona
Eh, jamani, naenda kwangu kwa mzee fulani, mjumbe ni nani nakutajia. Bado tena unataka kujua nilitoka wapi, nikaenda wapi, nikapitia wapi.
Kwa nini unatembea usiku unafanya? Yes. Inabidi waelewe sisi kuna wengine maisha zetu yanatulazimu tutembee tufanye kazi na usiku pia, kama tuko Marekani.
Eh, part time.
Kazi yetu ya masaa, uko unaona eh?
Mm.
Uko unaona Lakini pia kitu kingine ndugu zangu, ambao kuna utaratibu ambao tumekuwa tuko nayo watu nyingi na huwa tunaona tu kawaida na tunaona mambo ya kizamani au za kishamba.
Mm.
Unapoishi katika eneo yako, hakikisha mjumbe wa serikali ya mtaa anakutambua.
Mm. Kweli. Kweli kabisa.
Toka umehamia pale wapi, hakikisha mjumbe wa serikali ya nini ya mtaa anafanya kitu gani?
Mm. Anakujua.
Anakujua. Mimi nilishasema, kuna siku nilisemaga, ningetamani ningekuwa hata kiongozi wa serikali ya mtaa katika mtaa yangu, wageni wanaoingia na kutoka wote lazima niwajue.
Mm. Mm. Mm?
Wageni wanaoingia na kutoka lazima niwafanyaje?
Watambue.
Wewe unavusha, wewe uvushi, ujue.
Mbona una maswali wewe? Kwani wewe kinachokuhusu hapo ni nini?
Kuna wengine mnapokea vibaka wahalifu.
Ah ah.
Kuna wengine wanawake wanaochukua huko, unafikiri tu upendo wa kawaida, kumbe ile mwanamke mhalifu anakuja anakuibia, unaweza kusema ule mtaa una vibaka.
Kumbe ni mpenzi.
Kumbe wewe umeleta mtu pale nani. Sasa
Ah, kumbe ni shemeji, yani
huko unaona kwa
mwana wa mshikaji.
usikiage mtu ameibiwa na mpenzi wake, mwanamke ameenda naye pale.
Eh.
Ya kwanza wa pili, sasa mimi kwangu nakuwa kusaini kama lodge.
In, out. In.
Hiyo itaitwa
Okay, subiri. Itakuwa nyumbani kwako ama geto lako ama sehemu ambayo wewe ndo unapangisha watu.
sasa si kisha kuwa kiongozi wa serikali ya mtaa si una ofisi.
Ofisini kwako. Kwa kila mgeni akija, mimi mfano anakuja, lazima nije kwako, nije nimsainishe.
Bana wewe Kamila umepanga kwa mzee nani? Mpanga kwa mzee Zaoro. Okay, mpangaji wa mzee Zaoro. Na huyu? Huyu mpenzi yangu. Wewe unatokea wapi?
Utakuwa wewe ni mbea. Wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa watu.
Natokea no.
Hapana. Basi yaishe, sitaki tena kusikiliza, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nimekuelewa, nikajua labda umeshajenga nyumba yako. Sasa wale wapangaji wale, wewe kwa sababu ndo unamiliki, ndo wewe ndo nini uko pale, ndo utakuwa unawaandikisha wanaoingia na kutoka. Lakini kweli mimi nitoke huko na waubani, nije nimwandikishe. Aya, kesho nikija na waubani wa kijani,
Sawa. Sasa kama yule ni amepanga kuja kukuzuru.
basi wewe acha nizulike.
Malizia story yako.
Acha nizulike, naomba uniache.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.